Labda hakuzaliwaka na baba. Unajua vitu saa vile viko vinaua mandoa. Vinaua mandoa kwa sababu batu hawakujua kwamba wanaweza kukutanana na vitu kama vile. Lakini acha nikwambie, ukikutana na vitu kama vile vivumilie, kwa sababu ni wewe ndio ulichagua na hukujua historia ya familia. Unapoenda kuoa bwana, bwana mwenye ule garso mwenye uko nafataka hakukomalaka na mama, hakukomalaka na baba. Sana fika munyumba, munafika munyumba, yeye iko na kuona tu sa mtu mwa fulani hata kutrete, lakini saa wako naona mbona papa, mbona mama balikuwa na mkamataka hivi munyumba, me bienye mwenzangu anaanza kunifanya mbona ni vingine. Unaona hivi tu saa vidogo vile vinaacha nini? Watu hawaelewana. Na ndio maana watu wengine wanaprefere zaidi waende kwa makabila zao, Wanande waolewe kwa Wanande, Warundi waolewe kwa Warundi. Wanaepuka hivi vitu kama vile vyenye habaelewe. Lakini sisi kwa mfano, senye tumeoa makabila zingine, we are ready to face. We are ready to face. Ninakuya na tabia zangu zenye is not perfect, na anakuya na tabia zake zenye haziko perfect, lakini tunavumiliana na tunaenda mbele. Na nisikia kijana ambao uko unanifuata, wewe mwenyewe uko na waza utenda kuoa, bengine biko naenda kuoa garso mzima anasema nenda kuoa fie wa Liberia. Unajua familia yao? Unajua wa Liberiene jamaa yao inakuwa namna gani? Unajua wa Liberiene chakula yao wanaipigana namna gani? Unaona, kujua historia ya familia yenye uko naenda kuchumbia ndani. Je, unajua historia? Ile ni shauri la tatu. Kujua historia ni kitu ya maana sana. Mandoa leo ziko zinakufa na sasa, kumbe ufami yenu banakuwa hivi. Kumbe ufami yenu unakuya vijua na mulisha ikala pamoja. Na watu wengine wanaoa na wanaolewa hata kupresente, hata kuambia sasa shangazi yangu anakuwa fasi fulani, shangazi yangu anakuwa fasi fulani. Sasa mshaoana, mshaolewa, mshaikala pamoja, unaanza sikia zaidi mkishabarikiwa, njoo unaona watu wanaanza kuita mie njoo myomba yake, mie njoo shangazi yake, mie njoo nini. Wakati muko wa fiancé, njoo vitu vyenye munapaswa ikala muko munaongea, unaambia unajua mie nilitoka fasi fulani, nilizaliwaka fasi fulani. Munakuwa tu ni mapenzi, twende ku restaurant, tu nini. Hivi njoo vitu vyenye munapasha kuikala. Munapoteza mawakati zenu ya kwenda kumabichi, kwenda kumamuvi, twende tuangalie mamuvi. Hamuna wakati ya kuangalia na kujifunza hii mastoria ya familia. Sasa mulisha kuwa munyumba, njoo unaanza kuwa surpris. Njoo unaanza kuwa surpris ya kwamba ile familia habazalake, ile familia habaolewake, ile familia bapapa banakuwa ba divorce, banakuwa ba polygame, hata na ikala na bibi achungake bitu saa vile. Njoo mnapasha kuwa na ikala, mnajifunza. Shauri la ine, nasema naenda mbio mbio. Shauri la ine ni kwamba usichague mtu mwenye hakubali. Natafuta kusema nini? Usichague mtu mwenye kesho yake. Acha nikwambie, nikupatie mfano. Unaenda chumbia fie, fie anakuambia bwana, mimi sikupendi. Zaidi na kwa zaidi sana kusema garso. Ulishapenda fie sana, ulishamupenda yako yote, lakini sasa siku utamwambia tu unampenda, nakwambia vitu vya ndoa usahau, vitu vya ndoa sahau. Lakini we utakakamia, aujue rezo gani mwenzako iko na katalia. Haujue mwenzako iko na katala na kujua nini, labda anapenda kukuficha giza, anakuwa na ukimwi, labda iko na kuficha juu kwao yeye hazalake, walishamwambia kwa hospitali iko swate na magonjwa, iko na kasere.
Lakini wewe juu kwa sababu namuona ni fille wa kiana, ni garçon wa bien, unaendelea tu, unaendelea yani unajikaza tu mpaka siku yenyewe yeye peke anasema okay, hakuna problème, basi tuoane. Ewana mtu fille mwenye uko unanifuata, mi siseme ya kwamba unapasha itika ndio ndio, hapana. Juu na tena ukipata garçon wala fille mwenye unaenda chumbia kila kitu yote ndio, twende tulale ndio, twende kwa hoteli ndio, tukimbie ndio, ile nayo ni makosa. Fille mwenye uko unanifata, wakati wanatafuta kukuchumbia, unapasha ambia kaka, nipatie muda niende niviwaze, nipatie muda niende niviwaze. Na baadaye kama Mkristu ndio unaona dada anaenda kuomba Mungu, anakuya kwa mchungaji, anasema mchungaji, niko na kaka mwenye iko naniambia atanioa, lakini nishakosa niseme nini, unisaidie kuomba mchungaji, nipatie mashauri. Haleluya. Na pale itakuwa ni kitu ya maana. Na mtu mwenye atakupenda, mtu mwenye atakwambia mfanye naye maisha, utaona haitapita miezi, haitapita masiku, anakuja kuambia kaka, vinawezekana tuoe. Na baadaye njo mnafanya ile ceremony yenye mimi naonaka mnafanyaka hivi, mnafaka nini, nasema no, tulifanya njo wanaita nini? Sijui kama dating. Nyewe mnavijua huku, can you marry me? Mimi naona banavifanyaka, si hatukuvifanyaka, si juu tulipendanaka mu makaya ba réfugié, makaya réfugié, mu makaya ba réfugié tukukwaka nele mabage nyuna unakia na kabage, unaona wanakia hapa, wanakia na himabage. Say, can you marry me? Kisha hiyo ba mingi banavifanyaka vile, hayaongeaka na fille, hayaongeaka na nini, anakia can you marry me? Amen. Unapasha chagua shauri ya ine, mtu mwenye anakuitika, mtu mwenye anakukubali. Na we fille hautaitika mtu mwenye hauyafata hivi vyote vyenye nakwambia, kujua eske ni huyu garçon ni mcha Mungu, anaogopa Mungu, huyu eske kuna sura ya mzuri, eske anapendeza, eske huyu kwa kweli huyu kaka ana jamaa yake anatokea mjamaa gani, najua jamaa lake kweli. Ya ine gisi nilisema anapaswa kuwa mtu mwenye atakuitikia, ndio mwenye anakukubali. Hapana mtu mwenye anakukubali kwa sababu uko na pesa yako, anakukubali kwa sababu uko anaona ya kwamba labda nitapata ka intérêt fulani. Haleluya. Sawa, hivi saa hii kwa mfano, nikitoka hapa niende Afrika, nasema niende nio, hakuna fille mwenye hata nikatalaka. Unajua vile papa Balek batajua seno huyu atanibebaka Bulaya, huyu ata nini, atanisaidiaka, atakuwa ananitumia ka $20, hata siku isiende Bulaya, lakini atakuwa ananitumia pesa. Alors ukimwambia sasa mimi nakupenda, nakuwa anasema ndio, na ndio takuwa ya kabambi kwa sababu kuna intérêt nyuma. Na vile vyote kama hakuitike, kama anakupenda juu ya intérêt, juu ya kwamba ndoa ile kule mbele itakuwa na shida. Niko naandaa kanisa, niko naandaa vijana, mjue ya kwamba hizi madivorce tuko naziona, batu kuachana hii tuko tunaiona, iko ilianjaka mu fiancé, ilianjaka we garçon kufanya choix. Kosa ni yako, uliendacho kosa kwa watu, kosa ni yako. Shauri ya tano, do not accept the fiancé who refuse to show you his home. Haleluya. Shauri ya tano, mtu mwenye anakatala kukuonyesha kwabo, achana naye. Surtout hapa Bulaya, bafille ba garçon benye unaona fille alishakamata nyumba kwake, anaenda ishi kwake, anatoka kwa wazazi, anasema no papa, mie I'm 18 years old, I want to move out. Juu ya kwamba ule kale kafille kanaenda likashindikana, amweke akwe na litoka aende kusoma masomo. Haleluya.
Aende ku home, aende ku manyumba za masomo, kwa sababu anatoka kwao juu kuenda ku masomo. Ekale kafie yeye anatoka kwao kwa sababu balikorogana na baba yake, kwa sababu balikorogana na mama yake, njo kanaenda kamata nyumba. Kwanza kafie kavile kiko na laana, hakana baraka ya wazazi. Garçon mwenye anatoka kwao mwenye hapendi kubakia kwao kwa sababu alimwambia seme no, unapaswa kufanya hivi au pashe fika kwenu usiku, unajua we garçon kungali hapa unapaswa ni garçon mzima anakuwa kwao analalaka maboîte de nuit. Sawa, namwambia kesho usiende kule, anatoka anaenda ishi kwake. Jua ule garçon anaenda kukamata nyumba pembeni njua usharati. Anakutanana na wewe mubarabara, anajua kubebe mukale kashato kake, akubebe mukale kashato kake akupatie. Ja ile siku tuligusiaka kwamba kule kunyumba kwetu zamani na tuyaokoka na zamani tuko tunajua ba garçon iko na kashato, tuko naita ishato, sijui papa Baleke mnakumbuka garçon iko na kashato kwake, na kale kashato tuko naitaka, si tuko naitaka nini, abattoir. Garçon haiko kwao, lakini iko na kanyumba kake pembeni, na ile nyumba ni abattoir. Na wewe fie so nafika mule garçon ashapamba nyumba, unazania hii njo nyumba, kumbe we unakuya hauko wa kwanza na hautakuwa wa mwisho. Angalia kijana mwenye nanifata, ule fiancé mwenye nachumbia anaweza kuwa na kwake, anaweza kuwa ni mgeni, kwa sababu unaweza kuniuliza mbona kuko ba nini alienda swate iko etudia, alienda safasi fulani kutafuta kazi, je haizi kuwa na nyumba? Ndio anaweza kuwa na nyumba, lakini anapaswa kuambia kwao ni wapi, kwao ni wapi, wazazi yake biko wapi, wanafanyaka nini. Kijana huko nanifata, historia kujua kwao fiancé yako ni kitu ya maana sana. Ukisoma Mwanzo 24 mstari wa 25. 25 hapa inasema nini? Mwanzo 24 25. Huyu ni Rebeka, tuanje ku 24. Donc 24 24 mpaka 25. Rebeka akajibu, nini? Mimi ni binti wa Betueli mwana wa Milka, mke wa Nahori. Kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na pahali pa kulala kwa wageni. Haleluya. Unaona kafiri akasema mimi ni mtoto. Kuko magarso wenye hapendi hata kutaa hata jina ya baba yake. Haizi sema sasa niko mtoto wa Pastor Theo, niko mtoto wa nani? Kwa sababu iko na ficha, bakisema akisema aseme ni mtoto wa Pastor Theo kule mubarabara atasema huyu ndio mtoto wa Pastor mwiko na shikamata huyu, kwa sababu hapendi kuonyesha bazazi yake. Haleluya. Na tunaona hapa gisi Rebeka wakati alikutana na wafanyakazi, yani ukianza pale ku 24 mpaka 25, anaambia ule mfanyakazi wa Ibrahimu na Isaka walikuwa pale, akaambia aseme mimi gisi mnaniona hapa ni mtoto wa Betueli. Akasema jina ya baba yake na akasema kwetu kuko hivi na daire kwetu kuko nyumba ya wageni. Haleluya. Ni kusema ya kwamba kama wewe garçon ulitoka hapa kwenda kufiancer, sijue ulienda sijue Montreal kwenda kutafuta fiancé, hautafikia muhotele. Hapana. Hautafikia muhotele na ule fie unamuita muhotele, munafanya kwanza bunyumba 2 jours pale. Hapana, utafikia kwao fie. Anasema mulikuwa mwa ile nyumba na aseme mukuye kwetu na daire tuko na nyumba ya wageni. Na ndio maana tunapaswa kuwa na nyumba za wageni manyumba zetu. Mungu atusaidie tukuwe na manyumba za wageni. Haleluya. Lakini kwao mtu akukosea nafasi ya kulala. Hakuwezi kosa nafasi ya kulala. Yaani ukikia chumbia kwangu Utakuya kwangu, ndaacha nyumba kama Jeremia atatoka mshambre yake aenda kulala musalo pourvu que weye upate fasi pa kulala, kuliko ufikie motele kwenye shetani anaweza kubaingilia na munaanguka muusharati na ile kitu haiwezi kumpendeza Mungu. Unaona vijana gisi mnaandaka muko na haribu baraka ya mandoa zenu muvitu vidogo vidogo, na kule mbele sabi nafika mnalaumu, na wengine wanakuwa kabiko na laumu wa pastere. Ba pastere, ba pastere. Ona we peke njuli haribu, we peke njuli fanyaka shwa. Hakuna pastere mwali kuchaguliaka, ni we peke na madesordre zako. Unaona? Ya shauri ya sita. Shauri ya sita, do not accept someone who you don't see. Usikubali kuitikia mtu mwenye hauone. Haleluya. Fiancé mwenye hauonaki. Banaenda kukupatiliako mali kumutu mwenye hauona. Binakuwaka kwetu. Mariage ilikuwa ya kope, hauyaonaka bwana. Bali sema juka kako anakuwa kuku Bulaya, anasema no, ule fia anakuwa mzuri, antuka mimi namjua ni fia wa mzuri. Bana kupatia koma na mali banaenda kuipana na hauyaonaka ule mtu, haujue kama na wataka, haujue kama nini, unamuona tu gisi uko unaniona hapa ku Facebook, unaniona tu kichwa kichwa hivi, kumbe huku chini migulu haikwaki. Unaona? Usipende mtu we mwenye kuna tafuta fiancé, usipende mtu mwenye hauone, mwenye hauyaonaka macho yako. Libala ya kope ezalaka te. Unapasha kumuona, unapasha kumuapprécier, unapasha kuona. Mwachane na mandoa za ma Facebook. Kama utashuka kunyumba, shuka kunyumba uende utafute fiancé. Wikala ta une semaine mubarabara, uko na pita pale mubarabara uko naangalia, sasa nakwambia sana, unasema niko natafuta bibi wa kuoa. Nasema okay, twende kwa kukanisa. Unaenda kwa kukanisa, unaona kafie kiko kanaimba, unaona kafie kiko nafanya kazi ya Mungu, kanaweza kwa akafaika kazi ya Mungu lakini hakakosake mkanisa, kanatoaka sana. Unaona? Pale kabisa itakuwa ni mzuri. Me vitu yenye tuko tunaona leo, mariage zinafanyika kuma Facebook, batu banapana na madote ku Facebook, inakuwa problem. Usikubali mtu mwenye hauyaonaka. Dada uko nanisikia, usikubali bwana mwenye hauyaonaka. Kaka uko naniona, usikubali mwanamke mwenye hauyaonaka. Unapasha umuone. Haleluya. Unapasha umuone gisi sie tulionaka betu. Leo tunafanya miaka 13 ya ndoa. Haiko facile, miaka 13 ya ndoa. Tulionaka kwanza. Tulikuwa makaya ya refugee, unaona bafie wanapita, sasa oho, ule fie njo ndapenda ule. Ule fie njo mimi nafurahia. Mewe wanakukuia mu Facebook unafanya hange. Fanya hange. Ile ni shauri ya sita. Ya saba, shauri ya saba. Twende kushauri ya saba. Shauri ya saba. Wakati uko na chagua mchumba, usikose kunotify wala kuambia wazazi. Unanisikia? Usikose kushirikisha wazazi mu hatua za uchumba wako. Usikose kushirikisha wazazi. Hapana hizi mamariage za hapa za Ulaya zenye unafanya mariage tunaenda jikuta tuko mariage, we banakuevite tu, wanakualika, haujue balikutananaka wapi, haujue nini, hawako na garso kukwambiaka, wala tu banakupigia simu sema no, no, nishakaoa papa, nilishaoa, nisahau kukwambia nilishakaoa. Unasikia? Ile ni makosa. Ni makosa sana yenye tuko tunaona ba vijana wiko wanafanya.
Bazazi hawajua hata habari. Mzazi kazi yake ni kukuombea, hata kutilia blocage ya haiko yeye ndio hata kuchagulia, lakini kazi yake ni kukuombea. Kwa sababu hakuna mzazi mwenye anaweza penda mtoto wake apotee. Wakati unapokuya kumwambia se kaka, baba, mama, mimi nimepata garçon mwenye iko nanichumbie, na mzazi wa kweli atakwambia umulete ni muone. Umulete ni muone. Usikubali mtu mwenye hapendi hata kusikia bazazi yake basingie. Asemie mzazi yangu sipendi aingie mu byangu, sipendi mtu aingie, sipendi wa kunioe. Kwetu Afrika makabila za watu wengi na matabia za majamaa mingi na mila za wajamaa mingi, kuoa inakuwa jamaa. Jamaa ina evolve, dote inatokaka. Yani papa baleke, wakati Magufuli anaenda kuoa, unapasha kuwa na pare na unaoea mtoto yako, unampatia kibo, unampatia dote, unampatia ng'ombe, mbuzi, yani weye njo unaenda kuoea mtoto yako. Na muzazi ile njo fiere ya muzazi. Meapa kwa sababu baviana ndoa, unasikia alisha arrange kila kitu yote, na unakia jiuliza kila kitu yote kuna arrange, kumbe alikamata mkopo. Alikuoa wewe fie, uko na jitapa, uko na nini, kumbe balikuoyaka kudeni, ku credit card. Sa kwa sababu ya kukosa kuongea na kushirikisha wazazi, unaona bagarso biko wanaingia, alishaingia mkopo. Sawa, namwambia surtout ma mariage za huku tuko tunaona makabila zengine wanaoesha ma 20,000 ma 30,000. Unadhani huyu garso atatosha 30,000 wapi? Na wakati yenye income yake wala salaire yake anapokeaka minimum wage wala $15 sijue ngapi, ateneza $20,000 siku gani? Na ndio maana biko wanakamata mkopo na ndoa ziko zinakufa leo mbele kule mbele ziko zinaharibika kwa sababu ya zile madeni zenye fiancé alikamataka. Munakuwa maisha mulalake munyumba, ndoa muna nini, mashifti za kila aina kwa sababu ya madeni zenye, na ndoa unakuta hamufurahie kwa sababu hamukushirikisha wazazi. Shauri la saba, la mnane, unapashwa kuchagua mtu. Shauri ba vijana muko munaoa, muko munanifata, nakushauria kama unatafuta kwenda oa fie, akwe mtu mwenye na minimum ya respect. Haleluya. Akwe mtu mwenye na hapa niliweza kuprepare mafundisho yangu muanglais, say choose who is courteous. Mtu mwenye iko na hospitality, mtu mwenye iko kameme mukarimu. Haleluya. Dada mwenye iko mukarimu. Hapana kufika sa utaoa tunafika mwako hata mai ya mai hatutaikunya. Haleluya. Hata mai ya mai unafika munyumba watu kukaribisha c'est un problème. Ndio maana wakati yenye unaoea mufamie yenye haujue, unaoea mujamaa mukabila ujue nini famie historia, inasumbua sana, binasumbua. Unakuta unaingia mfamie hata kopo ya maji hautapata, hata kwa mtumishi wa Mungu, hata kwa pastere hautapata kopo ya maji. Tatoka mule hautakula. Hakaribia hana na akisema ni kuko bafie wengine akisema hapa unajiuliza huyu dada alifunzwaka wala balimfundishaka wala ni wa mubarabara. Akikujibia unasikia kabisa unapata habari yako. Unaona? Ile ni kitu ninakuandaa kwa kijana huko nanifata, dada huko nanifata, kaka ule mwenye uko napenda kuoa, akuwe mtu mwenye iko mtu mwenye iko kameme na minimum ya respect.
Iko mtu mwenye anaweza kukaribisha watu, iko mukarimu. Hapana kufika munyumba, unafika munyumba we dada unakaribisha kama ni ba rafiki wenye munaombaka nao mnaimbaka nao, ufika munyumba papa haezi toka hata munyumba mule mushambre kwenye aliingia haezi toka hata kusalimiana, tabakia kule ni mukitanda, mama anabakia tu kule, hata nasikia watu waliingia munyumba yake haezi kuya kusalimiana. Unaona vitu sawa vile. Shauri njo mbele ya wakati hii, hauyapata, hauyaolewa, hauyaoa, angalia vitu sawa vile vitakusaidia. Haleluya. Shauri ya tisa. Shauri ya tisa ambayo niliandaa hapa, akuwe mtu mwenye ko responsable. Haleluya. Zaidi hii niko na visema ni kuba garçon. Ba garçon wenye muko mnanifata, bafie muko mnanifata. Usione wale wa garçon, usione garçon anapendeza, anavalaka mzuri. Pantalo alishaifikisha hapa mabote ma garçon muzima iko unasikia kuko ba garçon wanatiaka na maquillage. Unajua vile? Deja pale unajua kama huyu garçon hakuna kitu. Ula atakukuia ko pede munyumba. Haleluya. Chagua mtu mwenye ko responsable, mwenye unajua huyu atakuprotect, huyu atakuchunga. Na njo maana bazazi wanapendaka waone mtoto wao anaenda kwa nani. Na neno wanaposemaka sema, je, uko responsable? To be responsible. Haleluya. Mtu ambaye anaweza kumanage maisha. Mimi nakumbuka Kinshasa tulikuwa na wajirani benye balikuwa wanapigana, Banapigana bibi na bwana wanapigana, na wakati wanapigana wanasikia papa mzima anasema, hey, daire ndarudia kwetu. Papa njiko nasema, mwanaume njiko nasema, mimi narudia kwetu, usinichezee, niko na kwetu. Papa irresponsable. Mtu mwenye anaweza acha jamaa lake, mtu mwenye anaweza mumaisha hii kitu niko nasema kuwa responsable haiko tu kwako, lakini mtu mwenye anaweza kukimbia familia na anaacha watoto. Tuko nagusia Papa Baleke balikuwa nagusia hapa mada ya conséquence ya macouple kuachana juu ya watoto. Batu biko naachana na macouple ziko na divorce ni ba irresponsable. Biko wanakimbia responsabilité. Mtu anakimbia responsabilité ushazala watoto. Hata mu français wanasemaka la famille. Sijui kama ulisomaka. Est-ce que ulisomaka kwanza? Kwetu wana iko mafundisho yenye tulisoma mu école primaire huko la famille est composée du père et des mères et des enfants et les enfants. Père, mère et les enfants. C'est ça la famille. Jamaa inaungwa baba, mama na watoto. Lakini leo wa mama na wa baba wako wanaamua waachane, hawakumbuke watoto. Hawakumbuke. Na watoto wanakuwa ba victim. Ndugu mpendwa, chagua mtu mwenye atakuwa responsable. Chagua bwana mwenye hatakuwa na kuacha usiku na mchana kukunya pombe. Yeye analalaka maboîte de nuit, atakuya kazi naisha vendredi. Kuko ba papa hapa. Dada uko nanifata? Kuko ba papa benye leo anaweza penda kukuchumbia, anaanjaka tu anatoka kukazi vendredi, anakuya anavala, ananawa, aseme no na inaenda kuchile, atarudiaka dimanche, atarudia Sunday magharibi, anakuya lala Jumande, atalamkia mukazi. He don't even care about his family. Ha care about mke wake, hawaza hata juu ya maendeleo ya familia yake. Chagua mtu mwenye unajua huyu iko kameme mtu. Ndio maana kwetu Afrika mimi napapendaka. Weye mtoto kwetu sa garçon anatafutaka kuoa, banakuuliza kwanza eske uko na mbuzi? Sawa kuba nande kuba kwabo mama yangu bana wana mambuzi. Kimila zamani wakati garçon anasema anaenda kuoa, banamuulizaka kwanza eske iko na mbuzi yake personnel. Mtu mwenye hayajua hata kuchunga mbuzi haezi enda kuweza kuchunga batu. Unanisikia? Papa Baleko, unasikia?
Mtu mwenye hayajuaka, mtu mwenye hawezi weza kufunga mbuzi, eh? Sasa watu njo taweza kuchunga. Ile ni kitu ya maana sana kukuwa responsible.